Wakulima wa mahindi katika kaunti ya Uasin Gishu na Trans Nzoia wangali wanapinga bei mpya ya mahindi iliyoidhinishwa na baraza la mawaziri.
Baraza la mawaziri liliidhinisha gunia moja ya kila 60 ama kilo 90 inunuliwa kwa shilingi 2300, huku wakulima wakiendelea kutaka gunia hilo linunuliwe kwa shilingi 3500. Na sasa tunamwona pale anajulikana kama John Wanyama amekalia magunia ya mahindi. Sasa yanaonekana kwamba hayana thamani ya magunia haya ambayo ulikalia pale Wanyama. Je, ni nini haswa wakulima kuna mwafaka upi kwa wakulima kwa kufikia sasa?
Naam, Hassan, vile umesema ni kweli, niko kwenye ghala la mahindi ambapo kwenye ghala hili kuna takriban magunia 10,000 ambayo kwa sasa wanangoja tu wakati wowote kupukuchua, na vile unaona kwamba ni mahindi safi yamelimwa yakawekewa mbolea vizuri na yameweza kuvunwa, yako tayari kuuzwa ama kupelekwa kwa wale ambao ni walaji wa ugali. Na katika ghala hili tunaambiwa kwamba wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wameteta vikali kuhusiana na hiyo bei ambayo iliweza kutangazwa hapo jana. Na hapa tunaye mkulima mmoja ambaye pia ni mkulima mkubwa sana katika kaunti ya Uasin Gishu katika eneo hili la Moiben. Pengine kilio chenu ni nini hasa, na tumeweza kuona umeweza kuvuna mahindi mengi zaidi?
Kilio chetu hasa sana ni bei. Bei ambayo tumepewa wakati huu ni tuni sana, ambaye tumeshangaa, tumekosa nguvu sana, sababu kufanya kazi kiwango hii ambaye sasa umeanza kusalisha chakula kulisha Wakenya, alafu kisha wanakata bei kutoka 2300 mpaka 2300, 900 chini ya bei ya kawaida ya mwaka jana. Kwa hivyo kwa sasa tunahuzunika sana, sababu the cost of production ni 2710 na tukipewa 2300 ni hasara ya 410. Kwa hii mahindi unayoona hapa tutakarimia, tunaenda hasara. Mimi binafsi nitaenda hasara ya zaidi ya milioni 5 hasara, badala ya kupata faida hiyo kwa ile kazi yote nimefanya, napata hasara ya kiasi hiyo. Kwa hivyo tunahuzunika sana. Kwa hivyo ningependelea kusema ya kwamba viongozi wetu waangalie, si ati kwamba tu kustukia unaweka hiyo bei tu na we ulimi hujui gharama ya kulima haya mahindi. Kwa hivyo tunahuzunika sana.
Pengine tumeweza kuambiwa kwamba uko na mkopo pia ambao uliweza kuchukua kwenye benki, na iwapo serikali haitaongeza bei ya kuuza mahindi, haya mahindi yako utayafanyia nini?
Sasa kulingana na vile sasa madeni tuko nayo na kadhalika, na wakinunua mahindi na hiyo bei itakuwa hasara kubwa sana. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana turudi kwa kulima mwaka ujao. Yenyewe sasa tunaelekea kutayarisha mashamba ya mwaka huu nakuja, lakini sasa hatuna nguvu kamwe, sababu sasa hii yote itaishia madeni na kurudi kwa shamba itakuwa ngumu sana, sababu tuko na watoto lazima waende shule na tunategemea haya, lakini kwa hivyo itakuwa ngumu sana. Yeah.
Serikali isipoongeza bei ya mahindi, wewe utafanya nini na mahindi yako haya tayari?
Kusema ukweli sitapata jawabu hapo, sababu sasa kwa kweli hii mahindi ikinunuliwa kwa bei hiyo itabidi tu sasa, kama wameamua na wakubia hapo, itakuwa mwisho kwa wakulima. Tutapea hao wachukue bure, ni kama unyang'anyi. Lakini sasa kurudi kwa shamba ni shida. Mwaka ujao sasa hawatatuona kwa mashamba, labda wajitayarishe sasa kwenda huko Mexico, huko Congo, wa Brazzaville wala nasema, sababu sasa ukulima pande itakuwa ngumu, sababu hasa bila waliongeza juzi mambo ya taxes. Saa hii nini lita 5 ya Lumax ukiona sasa hii iko nini ya dawa imewekwa tax iko juu. Mwaka jana kama Lumax peke yake 5 liters tulikuwa nanunua na shilingi 7,200. Saa hii ukienda local market right away now ni 10,500. Kwa hivyo ilienda juu zaidi ya 3,000. Kwa hivyo ni ngumu, mambo ya ukulima mwaka ujao ni ngumu sana. Mambo pia namna hiyo. Yeah.
Tumeweza kuona ushaanza kutayarisha shamba la kupanda mimea hii mwaka ujao. Utaendelea ama utaachia hapo hapo?
Vile sasa shamba nilikuwa sikujua kwamba watatangaza hii jana. Na vile sasa inaonekana nitapanda nyasi. Kwa hiyo mashamba nimeanza kulima tayari vile mliona. Naonekana ni ya nyasi nilishe ng'ombe, sababu sasa mahindi haiwezi toa, sababu hasara huwezi fanya kazi ile iko hasara. Yeah. Afadhali hata wangesema sababu hawakutangazia bei mapema, waseme wakuje tujadiliane mambo ya gharama ilikuwa pesa ngapi, sababu gharama ni 2710. Waturudishie bila faida. Wanunue na 2710 na wanunue mahindi yote si milioni 2 bila wanasema ati wanunua 2 million bags, which is The lowest nini ya nini iko juu sana. Mahindi ni mingi, watanunua ya nani nani na baki ya nani. Kwa hivyo sasa mahindi hiyo wanasema 2 million ni kidogo sana. Yeah.
Asante sana Rashid na Hassan. Vile mnasikia mkulima vile anateta ni kwamba kaunti ya Uasin Gishu pekee huwa inatoa mahindi takriban magunia milioni 4, lakini serikali inasema itanunua milioni 2 tu, na iwapo serikali itanunua hizo milioni 2, basi kaunti ya Trans Nzoia pia wana mahindi yao, na pia wao wanalima mahindi kwa wingi. Na katika kaunti hii ya Uasin Gishu wakulima wanajiuliza itakuwa vipi iwapo serikali itanunua tu hayo magunia machache, magunia milioni 2. Na katika kaunti ya Uasin Gishu gunia moja ya kilo 90, Hassan na Rashid, ni kwamba inanunuliwa kwa sasa kwa shilingi 1200, gunia ambayo imekaushwa vizuri na mahindi yako tayari kuliwa. Na ukienda sokoni ama kule mjini upate yenye imechomwa kama hii hindi unaliona hapa inanunuliwa kwa shilingi 30, na ukigongoa haya ama ukipukuchua haya ambayo yako hapa kwenye magunia haya kilo 2 utanunua kwa takriban shilingi 15 ama shilingi 25, kumaanisha kwamba hindi moja hili ambalo ni bichi basi lina gharama kubwa kuliko ile mahindi ambayo umepukuchua na kuweza kuyaweka kwa takriban uzani wa kilo 2, basi hayana faida yoyote. Ndiposa wakulima wanasema wawaonee heri wakulima hawa na waweze kuwaongezea hela hizo, ndiposa waweze kuendelea na biashara hii ya kulima na kulisha taifa hili la Kenya.